Ni Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika mtaa wa Giriki. Eneo hili maarufu sana ni eneo la Madadi, lakini watu wanafanya biashara zao ndogo ndogo hapa, ikiwemo maduka na biashara nyingine. Lakini siku ya jana limejitokeza tukio ambalo limeshangaza wengi baada ya marafiki wawili ambao walikuwa wanataniana sana, Yusufu pamoja na Neli. Inaelezwa kwamba walikuwa na utani ambao utani huo ukapelekea mtuhumiwa aliyemchoma kisu mwenzake kuzungumza maneno magumu kwamba bwana wewe, mke wako mara nyingi tunaonana naye Mount Meru huko akiwa naye anapima pima mambo haya ya virusi vya ukimwi, jambo ambalo lilimfanya marehemu ambaye kwa sasa ni marehemu huyo Yusufu kuchomwa kisu na huyo Neli. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza tayari Yusufu ni marehemu na Neli anashikiliwa na jeshi la polisi, na kwa mujibu wa maelezo ya mashuhuda wa eneo hili wamekiri ni kweli huyo Neli amekiri mwenyewe kwamba amemchoma kisu na utumbo kutoka nje huyo Yusufu ambaye kwa sasa ni marehemu.
Kwa majina kamili mimi naitwa Michael Embris au jina lingine maarufu mtaani naitwa Sidembrete. Kwa majira ya jana saa 3 hawa mabwana wawili walikuja maeneo haya hapa wakiwa wanalumbana lumbana. Malumbano hao ni yanahusiana kwa mambo ya kashfa ya mke wako anakunywa dawa za ukimwi na kutanaga naye hospitali akichukua dawa na jina lake anaitwa fulani bin fulani. Pale baada marehemu kusikia vile, tukamwambia mbona maneno mnakuja kufikisha maneno kama haya ya siri, mnakuja kutoleana siri zenu za madawa huku, embo ondokeni, tundoleni hizi kero, afu si hatupendi maneno hivi, kama ni madawa mnakunywa nyie nendeni huko. Mimi nikawa nimewaacha hapa, nikaenda nikamsindikiza mtu eneo la msiba hapo. Kurudi namkuta wamelazana chini hapo. Walipokuwa wamelazana chini, nikamwambia watu mbona mnaangalia watu wanapigana? Ndo nikawa nawanyang'anya ile silaha sasa. Ile nanyang'anya silaha, watu wakasema unamnyang'anya silaha huyo, huyu kashamtoboa nani mwenzake. Lakini sasa yeye marehemu yuko juu, kamlaza chini mtuhumiwa. Yule mtuhumiwa akaniambiaje, amenitoboa, akafunua tumbo. Kufunua tumbo nikaona utumbo. Nilipoona utumbo tukawa tumemsogeza pembeni. Huyu mtuhumiwa akawa amekimbia. Alipokimbia ndo tukaanza process na majirani zangu hapa, ndugu yangu hapa, tukampeleka ule hospitali. Tukiwa wao wakiwa kule hospitali, mimi niko kwenye process za kumtafuta yule mtu. Baada ya dakika 5 tukaambiwa ameonekana sehemu fulani. Tukawapigia simu wakaja, ndo tukamkamata tukampeleka polisi. Ni marafiki wa siku nyingi. Ni watu wanafahamiana, sio kwamba watu hawafahamiani, wanafahamiana vizuri. Huyu mtuhumiwa anasema anakutanaga na mke wa marehemu wakiwa wanakutana kwenda kuchukua dawa. Akamtajia na jina nini nini, jina lake si fulani bin fulani. Ndo hayo. Ndo kitu marehemu kilichomkera, wakaanza kushikana. Lakini kushikana kwao mimi sikuwepo, nilikuwa kule, nakuta hapa wameshalazana chini. Ni ile kutokuwa na utovu wa nidhamu, kwa sababu huu mtaa naona kila mtu akija naona ni kwa sababu ya vilewesho watu wanatofautiana kauli, heshima inapungua, heshima kwa mdogo kwa mkubwa inapungua, matusi yanakuwa ni mengi, ugomvi mwingi.
Chosema kutokea hapa ni baada ya kupigiwa simu na kiongozi aliyotoka wa kwanza kijana. Nipa taarifa kwamba bana njoo uko wapi? Nikamwambia mimi niko na mwenyekiti Shomweta. Akaniambia njoo basi fulani na ile amemchoma mtu kisu. Nikamwambia una namba ya Idrisa? Akaniambia ninayo, akampigia Idrisa. Naona na hapo hapo baada ya kumpigia Idrisa na mimi hapo hapo nikamwambia mwenyekiti Shomweta mpigie Idrisa, akampigia Idrisa. Kabla Idrisa hajafika mimi tayari nishafika kwenye tukio, nimeshakuta huyu bwana kashamnyanyua huyo nani marehemu, kampeleka hospitali kwa huduma ya kwanza. Na baada hapo wamerudi wakamkuta mtuhumiwa amejificha, wakamkamata, tukakutana nao polisi. Naona. Kwa hiyo kitu ninachosema Mheshimiwa Kusaga kwamba rai inatoa rai, na narudia kusema rai, vijana kuchukua sheria mkononi, yani kuchukua visu, kutobwana.
Ni masuala hayo ya pombe na kugombania vitu vingi. Huu utani wa kuhusisha afya kwa kweli sio mzuri. Kwa sababu namwambia mwenzako mke wako tunatumia naye dawa, sio vizuri, maana tayari umeshamnyanyapaa kisaikolojia. Kwa sababu hakuna mtu ambaye anayeumwa na ni kosa kumnyoshea mtu kidole. Ni kosa kabisa. Kwa sababu utakuwa umemnyanyapaa yule mama aliyokuwa amebaki. Chanzo kikubwa ni utani, kwamba kumwambia mwenzako mke wako anakwenda tunakutana naye huko hospitali anachukua dawa. Na huyo mke kweli tulikuwa naye pale kituo cha polisi anaoneshwa. Tukasema sasa wewe ndo chanzo, ni wewe unaochukua dawa. Sasa kuchukua dawa kwako umenyanyapaliwa, na ndo chanzo cha marehemu kufanyaje? Kutobana visu kufa. Alikuwa anachukua mke wako wewe, anamtishia mwenzake kwamba wewe mimi sina ukimwi. Akamwambia kama una ukimwi, mbona mke wako tunachukua naye dawa? Umeona, ndo chanzo cha hicho matambo ya vijana. Kwa hiyo mimi ninachotoa ndo hicho ninachosema rai. Na huu mtaa naomba viongozi wakae, sawa? Wako watoto hapa pia wengine wanarudi wameacha shule. Wako wameshakuwa sumu hapa. Wamekuwa sumu, wanatoka huko Ngarenaro, wanatoka huko wanakuja kujumuika hapa pia.
Huyu Neli kuna saa nilikutana naye akiwa na huyu jamaa yake mara ya kwanza kama saa 11 hivi. Nilikuwa na shilingi 10,000 nimeshika mkononi. Baada ya hapo 10,000 nimeshika, wakaniambiaje? Mbona vipi sisi togee basi madau yetu? Mimi nikamwambiaje bana, hii hela ni ya kwangu tu. Kwani nyinyi mshanipaga hata shilingi 100? Unaona bana, wakawa wananitafuta, wananitafuta. Wakawa wameelekea kwa maeneo ya juu, wakarudi huku chini, wakaniambia bana wewe unakuwa una shida ya macho. Sisi leo lazima tukutoboe tobo. Wakiwa wawili pamoja na marehemu. Wakiwa wawili na marehemu, wakawa wametembea, wakaondoka, wakaenda hivi juu, wakarudi huku chini, wakiwa na marehemu. Wakasema wewe una shida ya macho usiku unage, lazima tukutoboe tobo. Tukutoboe tobo. Nikamwambia basi mimi kwa zile na shida ya macho leo usiku, na mimi nilikuwa ni mjeuri kweli. Kwa mchana mimi ni mjeuri, ila kwa usiku shida ya macho inanisumbua. Ile kitu ilinikimbiza mimi ni shida ya macho. Baadaye mimi asubuhi ninapoamka asubuhi, na mmoja kaniambia mbona yule jamaa uko na biashara nao amemua mwenzake, nani yule Neli? Naona bana, nikamwambia mbona ulikuwa unanifuata mimi, wananiambiaje kwamba wewe hapo? Si kisha ilikuwa ni shilingi 10,000 ambayo ilikuwa na mimi wanataka waninyang'anye. Na hiyo ilikuwa nimeweka mimi kwenye socks yangu mkononi hapa. Kuni socks hapa. Wakaja wawili wakiwa na huyo marehemu hapo, wakanisearch mfukoni sina kitu. Wakaniambia wewe nini, lakini tutakukuta wewe Giusi unafanyaga uonage usiku vizuri. Sasa sitakukomesha wewe hapo. Hadi tukikuta mali tunakumali maliza wakiwa yeye na marehemu. Lakini asubuhi baada ya kutembea maeneo ya Mapombe, nikapata taarifa bana, yule jamaa jana alikuwa anakusumbua. Mbona umechomana visu, yule mwingine amekufa. Nikashtuka hata mimi. Mbona jana ndio walikuwa na njenje wakiwa wawili wote?
Kwa majina naitwa Elvicent Wilson, ni diwani kata ya Sakina. Jana usiku mida saa 3 nilipata simu kutoka kwa mwananchi mmoja mtaa wa Giriki akinieleza kwamba kuna kijana ameshambuliwa na mwenzake na kuchomwa kisu maeneo ya tumbo. Maeneo ya tumboni. Nilifanikiwa kufika hilo eneo mida ya saa 3 kama na dakika 15 usiku na nilikuta kijana yule ameshachukuliwa na kukimbizwa hospitali, lakini baada ya kutoka pale niliwasiliana pia na sungusungu ambao wamekuwa wakishiriki ulinzi katika kata yetu ili waweze kumtafuta ule mhusika aliofanya tukio lile, kwa sababu anafahamika kwa jina moja, anaitwa Neli, na huyo alichomwa kisu anafahamika kwa jina la Sufu, ni mkazi wa Unga Limited. Lakini baada ya kuwasiliana sungusungu alifanikiwa kufika pale na kumkamata kijana yule. Lakini baada ya dakika chache tu nafika nyumbani napokea simu kwamba kijana yule wakati anakimbizwa kufika hospitali kituo cha afya Levolosi, kijana yule akawa amepoteza maisha. Lakini pia sungusungu akawa ameshamshikilia yule ambaye anasadikika kwamba ndo alimchoma kisu maeneo ya tumboni karibia na kabisa na hapa kwenye chembe ya moyo. Kwa maelezo ya wananchi waliokuwa eneo lile, kwanza huyu alomchoma kisu mwenzake ni marafiki, kwa sababu toka asubuhi alikuwa akitembea naye, bali baada ya jioni kunywa pombe na kuwa amelewa akaingiza utani, wakawa wanataniana. Baada ya hapo ndo akashikana wakadondoshana chini, na kumbe yule mwenzake alikuwa na kisu katika maeneo ya kiunoni, alichomoa kisu na kumchoma mwenzake tumboni. Lakini yote ya yote hakukimbia wala kuchukua action yoyote, alibaki tu eneo lile, na mpaka sungusungu anafika eneo lile akamkuta tu eneo lile na kumchukua na kumpeleka polisi. Alisema sawa tu nipelekeni polisi, sina la kufanya. Kwa maelezo kabisa niliwakuta pale kwa wananchi waliokuwa katika tukio lile, wanasema baada ya kwanza hakujua kama alichomwa kisu, walivyoangushana chini, maana yake ni marafiki. Kwa hiyo baada ya dakika chache akati anasema nimpige, ndo anachungulia hivyo anaona damu. Kuchungulia kuona damu anaona utumbo uko nje, na yule alomchoma kisu akaanza kushika ule utumbo. Kwa hiyo ndo nafikiri imeleta shida kubwa mpaka mauti kumpata huyu kijana anaitwa Sufu. Kiukweli mambo ni mengi yanochagiza, kwa sababu kwanza kabisa ni utumiaji wa pombe.
Kwa sababu hata tukio la jana, kwa maelezo wananchi walikuwa eneo lile kwamba vijana walikuwa wamelewa na ni marafiki. Sasa kwenye pombe ndo anatokea matukio kama haya. Mimi kama diwani wa kata hii napenda tu bado tena kutoa angalizo kwamba hebu watu wapunguze kwanza unywaji wa pombe, lakini la pili wapunguze utani ambao kidogo sio mzuri, kwa sababu kwa maelezo niliyopata jana walikuwa wakitaniana, lakini utani ule ukawa umefika pabaya kiasi kwamba paka mwenzake akawa ameshikwa na hasira na hakujua kama alikuwa na silaha akamchoma. Kwa wananchi waache kwanza kujichukulia sheria mkononi, kwa sababu wanasababisha hatari nyingi, ikiwemo ni kama hii ya upotevu wa maisha wa mtu, lakini pia kama matukio mengine ambayo nimekuwa nikiripoti ambayo mmekuwa mkiyaona ni kwamba wananchi pia wamekuwa wakijeruhiwa. Kwa hiyo pia ndio unapata majeraha, pia ina maana unashindwa kutekeleza majukumu yako kwa wakati. Kwa hiyo naomba tu wananchi waache kuchukulia sheria mkononi.